TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Mtazamaji, karibu katika Reli na Matukio, mfululizo wa vipindi vinavyokupa nafasi ya kufahamu masuala mbalimbali juu ya huduma na miradi inayosimamiwa na Shirika la Reli Tanzania TRC. Kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha Shirika la Reli Tanzania, jina langu ni Hemed Mohamed. Mtazamaji, Reli na Matukio leo tunaanzia Dar es Salaam, jengo la stesheni ya SGR. Tutasafiri mpaka Morogoro katika safari ya majaribio ya treni za kisasa za umeme, na mwisho ni katika kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa, kipande cha Mwanza hadi Isaka. Karibu
TRC tunasonga na rais wetu Samia.
mtazamaji. Kama unavyofahamu, mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ni mradi wa kihistoria nchini uliopata kushuhudia uwekezaji mkubwa wa serikali ambao thamani yake inafikia shilingi za Kitanzania trilioni 23.3. Mpaka sasa mtandao wa SGR unaojengwa umefikia kilomita 2102, kilomita 874 zaidi ya vipande viwili ambavyo vilikuwa vikijengwa wakati serikali ya awamu ya sita ikiingia madarakani, sawa na zaidi ya asilimia 70 ya ujenzi wote uliofanyika katika mradi mpaka sasa. Kazi iliyofanyika katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika mkutano na wanahabari uliofanyika katika stesheni ya SGR Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kungu Kadogosa anaeleza.
Katika ujenzi wa standard gauge, wakati Mheshimiwa Rais anaingia, na najua hili pengine tunajua tutakuwa aware kwa sababu tulikuwa watu wazima wote, hiyo tarehe 19 wakati anaapishwa, na alihutubia bunge, kwa mnaweza mkaretrieve hiyo hotuba yake aliyoitoa bungeni. Kwa upande wa reli, pamoja kwamba na kutoa ahadi nchi nzima, lakini kwa upande wa reli alikuwa very specific kwamba atamalizia vipande alivyovikuta na kuanza vipande vipya. Sasa wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, alikuta tunajenga kipande cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, na alikuta kipande kingine cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya Singida. Na nafikiri kipande cha Makutupora Singida kilikuwa kwenye asilimia kuelekea kama 60 hivi. Na mpaka sasa hivi tunapozungumza, kama mnavyojua, tulishaanza tayari majaribio, kwa maana vipande cha Dar es Salaam Morogoro, cha Dar es Salaam Morogoro kiko asilimia 98.98, almost asilimia 99 sasa hivi. Na wakati mwingine watu wanakuwa wanashangaa kwa nini inabakia 99 haifiki 100, kwa sababu kuna ujenzi bado. Mnaona pale ukiwa Ilala pale kuna ujenzi wa kuelekea bandarini, ule ndio asilimia 1 point something ambao una hold, lakini tuna overpass zile ya Vingunguti Airport na Banana na wenyewe zinaendelea na ujenzi. Kwa hiyo hizo ndio zinazojumuisha hiyo asilimia, lakini otherwise ujenzi wote umeshaisha. Ukiacha hizo sehemu nne nilizosema, ujenzi wote asilimia 100 ishaisha. Na ndio maana tunaweza hapa, nyinyi waandishi wa habari mmeshuhudia tukiondoka hapa kwenda mpaka Morogoro tukatumia masaa mawili, si ndivyo? Ambapo bado ni masaa mengi tu, kwa sababu mazuri tu, kwa maana ya kwamba pamoja kwamba ni majaribio, so watu wanazungumza mbona masaa sio dakika 90, masaa mawili. Maana yake ni kwamba ni masaa dakika 90 imeongezeka dakika 30, lakini ni majaribio. Tutakapoanza nafikiri mtaona jambo lingine kabisa. Katika ujenzi lazima tunaendana na vitendea kazi. Sasa ukiangalia katika vitendea kazi, tumesha mpaka sasa hivi tumeshaleta mabehewa zaidi ya 62, na tunategemea ukienda pale Pugu pale utayakuta. Na hii tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita Kwa sababu bila ya vitendea kazi mnaweza mkawa na reli, lakini vitendea kazi ndio vinafanya muwe kwenye kufanya kazi. Na ndio maana kidogo tulichelewa chelewa hata kuanza. Vichwa mpaka sasa hivi tunazungumzia vimeshaingia zaidi ya vichwa vinne, vimeshaingia vichwa vinne. Tunategemea tarehe 28, kwa maana leo ni tarehe 25. Kwa hiyo ndani ya siku tatu tunategemea kuna meli itakuwa inaingia kushusha vichwa vingine vitano. Kutakuwepo na mabehewa matatu mle ndani na kutakuwepo na treni ya EMU, Electrical Multiple Unit, au kwa jina la mtaani nasema reli iliyo nini, treni iliyochongoka. Kwa hiyo tutaanza kupokea kwanza, lakini baada ya hapo nafikiri kuanzia April, May tutakuwa tunaanza kupokea moja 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 mpaka itakapoisha. Kwa hiyo vitendea kazi hivyo vyote vimeingia ndani ya awamu hii ya sita.
Licha ya kuwa kipya kinyemi, serikali ya awamu ya sita haikusahau kuwa vya kale ni dhahabu. Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa anaeleza kazi kubwa iliyofanyika kwa upande wa reli ya zamani MGR katika kipindi hiki cha miaka mitatu.
Na ukiangalia kwamba kulikuwepo na ukarabati wa kutoka Dar es Salaam kwenda Isaka ambao uliweza kumaliziwa. Tuliweza kumaliza katika awamu ya sita hii. Lakini kupo na nafikiri kwa wale ambao mwaka jana mwanzoni nafikiri kulikuwa na mabehewa, mlishuhudia mabehewa mapya yakinunuliwa kwa reli yetu ya zamani, mabehewa zaidi ya 44 ya mzigo mwaka juzi. Lakini vile vile kulikuwa na mabehewa mapya ya abiria ambayo yaliingia kama 22. Kuna ukarabati mkubwa sana ambao serikali ya awamu ya sita ilitoa kwa ajili ya ukarabati zaidi ya mabehewa 600 na mabehewa 24 ya abiria ambao mpaka sasa hivi ukarabati wake unaendelea zaidi ya mabehewa kama 200 na tumesha karabati. Kwa ni vitu ambavyo vimefanyika ndani ya awamu hii, na sisi tunashukuru sana serikali kwa sababu hii inapunguza upungufu mkubwa wa vitendea kazi. Naamini kama kuna watu wa Kigoma hapa wanajua na maana gani. Tumejiimarisha sana utumiaji wa TEHAMA kwa huu muda wa miaka mitatu. Mnavyojua TRC tulikotoka ni kwamba tulikuwa na tiketi zetu zile ngumu ngumu zile. Sasa hivi uzioni, si kwamba hazipo, tunazo store kama makumbusho, lakini huwezi kuziona kama mtu anapokuja kwenye station zetu unakutana na hizo nini tiketi ngumu ngumu.
Kwa kutambua umuhimu wa vyombo vya habari katika kuhakikisha kuwa taarifa zinawafikia Watanzania kuhusu shughuli mbalimbali za serikali ikiwemo miradi mikubwa kama huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania Bi Jamila Mbaruk anaeleza.
Wahariri na waandishi wa habari, lengo la kukutana nanyi ni kuendelea kuhamasisha na kuchagiza utoaji wa taarifa sahihi kwa wakati kwa maendeleo ya taifa letu na mikakati madhubuti ya uhusiano na mawasiliano kwa umma. Kuna sababu nyingi za kwa nini serikali zote duniani zinawekeza kwenye eneo la kujenga uhusiano na mawasiliano kwa umma ili kuitangaza serikali, lakini pia na kuisemea serikali. Na ndio maana leo hii tumekutana na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari nchini ili kuweza kufikisha azma ya kutoa taarifa sahihi kwa umma kwa wakati na kwa maendeleo ya taifa letu.
Akiwakilisha wahariri waliohudhuria mkutano huu, Esther Zelamula kutoka kampuni ya Africa Media Group anaeleza kuwa mbali na taaluma, wanahabari wanapaswa kuwa wazalendo na kuhakikisha taarifa sahihi kuhusu utekelezaji wa shughuli za serikali zinaufikia umma.
Niseme tu kwamba vyombo vya habari tuwekeze katika uzalendo. Nikisema uzalendo namaanisha kwamba tunatambua jitihada kubwa ambazo zinafanywa na Rais, na vyombo vya habari ni muhimili wa nne wa dola. Jukumu letu na sisi ni lazima tushiriki kikamilifu katika Tangaza yale mazuri yanayofanywa na serikali hususan katika sekta ya miundombinu ya reli. Lakini kwa kumalizia, niseme tu kwamba nirudi kwa wenzetu wanahabari. Jitihada hizi ambazo zinafanywa na serikali tunapaswa kuziunga mkono kwa kiwango kikubwa ili kuweza kudumisha au kuleta maendeleo makubwa kwa nguvu yetu vyombo vya habari. Kwa hiyo tuendelee kusapoti serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kusapoti shirika la reli Tanzania TRC.
Mtazamaji, tunaendelea na reli na matukio, na sasa tugeukie maandalizi ya kuanza kwa safari za treni za kisasa za umeme kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma, tukiangazia majaribio ya treni hizo yanayoendelea katika kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambapo tarehe 18 Machi mwaka huu treni ya umeme ya mabehewa 14 ilisafiri kuanzia stesheni ya SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akiwa sehemu ya waliosafiri na treni hii. Mtazamaji, hatimaye ni ndani ya treni, safari ikiendelea. Masaa mawili baadaye treni hii ya majaribio inaingia stesheni ya SGR Morogoro, ambako ilipokelewa na umati wa wenyeji wakiongozwa na mkuu wa mkoa Adam Malima. Mtazamaji, utakumbuka kuwa safari hii ya majaribio si ya kwanza katika kipande hiki.
Majaribio tulianza mwezi Novemba. Tulianza kwanza kwa kukijaribu kichwa chenyewe. Tumefanya driving test, tukaja nyingine tukafanya acceptance test, na sasa tunaenda kujaribu au kufanya majaribio kwa mabehewa yenyewe. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa TRC, majaribio ya kwanza tulifunga mabehewa 4. Leo hii tumekuja na mabehewa 14 ambayo yenyewe yana uwezo wa kuchukua abiria ambao wanakaa 957 kwa mpigo. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, kwenye majaribio yale tulikuwa tunakuja na spidi kati ya 110, 120 mpaka 150. Ni majaribio ambayo yamefanyika vizuri na wote walioko ndani ya treni wameona kwamba treni ile inaenda vizuri. Nimejaribu kuweka kikombe cha maji. Maji yale hayakumwagika hata kidogo. Nimetoka nimeweka kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Nimeweka tu. Kawaida kama ingalikuwa treni tuliyozoea, yale maji yote yangalimwagika. Treni inakwenda smooth, haina shida, ni treni ya kisasa. Najua wengine mnasema kwa nini hatujafikia hiyo spidi 160. Ni kweli, kwa sababu tunafanya majaribio. Na kwenye majaribio kitu muhimu kwanza ni usalama. Na sisi tunaongozwa na kanuni za uendeshaji wa reli duniani. Ukifanya majaribio utumie spidi gani na ufike kiwango gani. Kwa vile tumefanya majaribio mazuri na tumetumia masaa 2. Wakati naondoka Dar es Salaam nimeweka stopwatch, yani saa yangu, na kufika hapa nimepima saa yangu nimekuta masaa 2 sawa sawa.
Mapokezi ya treni hii ya majaribio hapa Morogoro yanaakisi kiu na fahari ya wenyeji juu ya usafiri huu wa kisasa. Mkuu wa mkoa wa Morogoro anaeleza kuwa reli ya kiwango cha SGR itaifanya Morogoro kusisimua sekta ya utalii kupitia stesheni za Morogoro na Kilosa, hii ikitazamwa kubadilisha uchumi wa mtu mmoja mmoja na mkoa kwa ujumla.
Kibiashara tunaamini kwamba SGR ndio kituo cha kwanza. SGR ndio kituo cha, kwa maana ya Morogoro ndio kituo cha kwanza kwa upande wa kibiashara wa SGR. Mheshimiwa Waziri, tuna kituo kingine kikubwa Kilosa, na kituo kile pia tunakitarajia kwamba kitakuwa ni kiungo kikubwa sana kwa maana ya uchumi wa utalii.
Naamini kwamba tutakapokamilisha haya tunayoyapanga katika awamu hii ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na chini ya uongozi wa wizara wa kwako Profesa Mbarawa, mimi naamini kabisa kwamba tunaenda kubadilisha kufanya mambo makubwa sana Morogoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, naishukuru Chama cha Mapinduzi, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa yale mambo makubwa ambayo Morogoro inakuja kufanya, na nawaomba sana wakazi wa Morogoro waitambue kwamba hiyo ni fursa.
Hatimaye ni safari ya kurejea Dar es Salaam. Safari ikiendelea, Reli na Matukio ilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waliopata nafasi hii adhimu ya kusafiri na treni hii ya majaribio.
Kwa kweli siku hii ya leo niseme kwa upande wangu imekuwa ni siku ya furaha kubwa sana kuona mradi huu wa SGR unaendelea kwa kasi kubwa sana, na naweza kusema tu japokuwa mimi sio mtaalamu sana, lakini naweza kusema kwa jinsi mradi huu unavyoonekana umefikia kiwango cha asilimia 80 mpaka 90 kuendelea. Kwa kweli tumpongeze sana Mama Samia, na wengi waliamini kwamba mradi huu hautaendelea. Mimi ni waombe wa Tanzania tuendelee kuwa na imani na Mama Samia, kwani ana nia njema sana na Watanzania wenzake, na Tanzania hakuna kilichosimama, miradi yote inaendelea.
Mimi kama mwananchi lakini pia kama mwana CCM nipende kuipongeza serikali yangu ya awamu ya sita kwa kusimamia hii miradi ya kimkakati. Kiuhalisia tumeona miradi mingi ya kimkakati ambayo inaendelea kufanywa na kutekelezwa kwa hali ya juu kabisa. Lakini kwenye hili pia tupende kupongeza serikali yetu kwa namna bora vile ilivyoweza kusimamia. Kiuhalisia hii ni safari ya majaribio kuelekea Morogoro, lakini tumeona ufanisi wa namna ya mradi ulivyofanyika, lakini pia namna ambavyo wananchi wetu watapunguziwa adha na gharama ya usafiri kwa nchi yetu.
Leo tuko kwenye treni ya mwendo kasi ambayo ni treni inayotumia umeme. Kwa kweli sifa na utukufu kwanza tumpe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyewezesha viongozi wetu kuanzia rais wetu hayati John Joseph Pombe Magufuli aliyebuni mradi huu ambaye jana amefikisha miaka mitatu, lakini miaka mitatu alipofikisha jana, na mama naye ndani ya miaka mitatu hiyo ameendeleza mradi huu wa treni ya mwendo kasi. Kwa kweli wananchi, naomba niseme kwamba treni ni nzuri, mwendo wake ni mzuri. Kwa kifupi, mabehewa nimeyapenda, yako mazuri ya kisasa, huduma ndani ya treni hii ni nzuri. TRC wanajitahidi, wanatutembelea abiria wao, japo ni treni ya majaribio, lakini customer care inaridhisha.
Leo tuko kwenye safari hii ya majaribio ya treni ya mwendokasi. Binafsi nimeifurahia safari, safari ni nzuri, japo ni ya majaribio, lakini kwa kweli tunasafiri katika utulivu wa kutosha. Kwa hiyo kubwa kabisa tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hii ambazo anaendelea kuwafanyia Watanzania. Ni mengi ambayo yanaonekana kwa macho. Ukiangalia safari kama hii ambayo sehemu watu walikuwa wanasafiri kwa muda mrefu, lakini sasa tutakuwa tunasafiri kwa muda mfupi. Lakini mbili, hii itasaidia sana kulinda barabara zetu kwa ajili ya mizigo ambayo ilikuwa inapita barabarani, ambayo barabara zilikuwa zimeingiza serikali hasara mara kwa mara. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kupata faida zaidi nyingi na nyingi. Kwa hiyo kubwa tumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tuendelee kumpa moyo ili aendelee kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo anayafanya.
Mradi huu ni fahari yetu wa Tanzania, tuulinde na tutunze miundo mbinu yake, kwani ni lengo la serikali sote tunufaike na mradi huu SGR.
Mtazamaji, tuhamie sasa kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa kinachokamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi, kipande cha Mwanza hadi Isaka. Kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu ikitembelea kipande hiki kilichofikia zaidi ya asilimia 54 katika ujenzi wake, ambapo ujenzi wa tuta umekamilika kwa kiasi kikubwa, ujenzi wa stesheni ukiendelea.
Ya, kazi inaendelea vizuri sana. Kwa mpaka sasa tuko kwenye asilimia 54, lakini tunaamini kwamba most likely ndani ya mwaka huu, hata kama tutazidisha sana mwaka kesho, tutakuwa tumeshamaliza kipande. Kwa hiyo ni kazi kubwa, ujue kwamba ni kipande ambacho Mheshimiwa Rais alikiwekea jiwe la msingi, na uone kwamba mpaka sasa hivi tunaweza hata kupanda kiberenge au troli kiberenge kutoka Shinyanga kule tumekuja mpaka hapa Malampaka kwa maana ya Simiyu. Kwa ujenzi unaendelea, na sehemu kubwa ukiangalia katika ujenzi ule, sehemu kubwa kwa maana ya tuta Almost liko zaidi ya 80% na structure kwa maana ya madaraja yako zaidi ya 80% na kwa ile ujenzi sehemu kubwa ya reli ukizungumzia tuta na structure zinachukua 60% ya ujenzi. Kwa mkiona kwamba structure na nini zimemalizika, ziko karibu kumalizika, maanake ni ishara nzuri sana, kwa sababu zile ndio zinazokuwa affected na mvua. Unajua mvua, ujenzi wa tuta unahitaji unyevunyevu wa degree fulani, ukizidi hapo hamwezi kujenga tuta. Kwa sasa kazi yetu ni kwamba tutakapoanza mwezi wa 5, mkandarasi tutamwambia focus kwenye vitu ambavyo havipati athari ya mvua, ili kwamba kuja mpaka mwezi wa 9, wa 10, wa 11 tu tumeshamaliza. Niwakia sehemu zingine ambazo wanaweza kazijenga regardless kama mvua zinanyesha. Kwa mfano station inaweza kaendelea kujengwa hata kama mvua zinanyesha. Kwa hiyo ndio plan yetu tulionayo, kwa sababu imebakia kama 15%, 16, 15. Kwa zile 15%, 16 tutakapoanza na ukiangalia tuta lote almost imeshaunganishwa, ni sehemu chache tu ambazo zimebakia.
Katika kipande hiki utandikaji wa reli ni moja kati ya kazi zinazofanyika, ambapo tayari sehemu ya kipande hiki kinachoonekana kimeunganisha mikoa ya Shinyanga na Simiyu. Wajumbe wa kamati wakipata nafasi ya kupanda treni ya uhandisi kutoka Seke wilayani Kishapu mkoani Shinyanga hadi Malampaka wilayani Maswa mkoani Simiyu.
Nichukue fursa hii kumpongeza Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa SGR. Mradi huu wa SGR kutoka Isaka kwenda Mwanza, kwa bahati nzuri mwaka jana tuliweza kuutembelea, ulikuwa 30%, lakini tumekuja tena kwa mwaka huu tena mpaka sasa ni 54%. Unaona kuna utofauti mkubwa. Mwaka jana hata hatukuweza kutembea kama tunavyotembea sasa hivi, lakini kwa mwaka huu tumeweza kufanya majaribio kama mnavyotuona, tuko ndani ya hiki kiberenge, tuko ndani tunafanya majaribio, tuna testi mitambo.
Kwa hiyo sisi kama wajumbe tumeridhishwa na kazi inayofanyika, lakini tuwapongeze sana management ya TRC ikiongozwa na ndugu yetu Masanja Kadogosa kwa usimamizi wa mkandarasi huyu Mchina ambaye alipewa kazi hii ya Lot 5. Anafanya kazi nzuri sana ambayo kwa kweli sisi wajumbe tunaona maendeleo makubwa, na tumeambiwa na mkurugenzi mkuu wa TRC Bwana Kadogosa kwamba by mwakani kabla ya uchaguzi 2025 kipande hichi kitakuwa kimekamilika, maanake kinaweza kutumika.
Lakini mbali na kufarijika, tunaendelea kuisisitiza na kuielekeza serikali kwamba iendelee kufanya jitihada tena za zaidi ili kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na wananchi waweze kunufaika na mradi huu, kwa sababu sisi sote tunajua faida kubwa ambazo zitapatikana kutokana na huu mradi kukamilika. Wananchi watasafirisha mizigo yao kwa wakati, lakini watakomboa muda mwingi sana ambao saa nyingine wamekuwa wakiupoteza wanapokuwa wanatumia usafiri mwingine. Kwa hiyo tunaamini mradi huu wa SGR ukikamilika utaweza kukomboa muda kwa wananchi wetu, muda wa kusafirisha mizigo na abiria. Tunajua watakomboa sana muda. Kwa hiyo tunaendelea kuisisitiza serikali kwamba ichukue jitihada za ziada, ifanye jitihada za ziada ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati.
Tuache kulima kando kando ya reli na pia kwenye madaraja, kwa sababu tunavyoendelea na shughuli za kilimo katika karibu na reli ni kwamba baada ya miaka fulani michanga itajaa, kwa hiyo ile reli sasa itakuwa haina kazi tena, au mvua inaweza ikaja nyingi ikabeba ule mchanga, reli ikabomoka na madaraja. Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kubwa, tuitunze sana.
Mara baada ya ziara hii ya ukaguzi wa maendeleo ya mradi, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Moshi Selemani Kakoso anaeleza kilichoshuhudiwa na kamati katika utekelezaji wa mradi huu.
Kipande hiki chini ya mkandarasi CCCEC amefanya kazi nzuri sana. Ukweli tunampongeza mkandarasi huyu, kafanya kazi nzuri ambayo inavutia. Tunaamini wakandarasi kama hawa wakipewa nafasi wanaweza kujenga miundombinu ambayo itakuwa na faida kwa nchi yetu. Kwa ujumla, serikali tunaipongeza, imetoa fedha nyingi, kwani katika miradi ambayo inapata fedha za uhakika ni mradi wa SGR. Karibu asilimia kubwa kila mkandarasi anapofikia Hatua ya ku raise certificate inalipwa kwa wakati, na tunaona jitihada zinazofanywa na serikali, lakini tunampongeza mkurugenzi wa TRC kwa usimamizi na kuisimamia management ya TRC na ushirikishwaji, kwa sababu yeye peke yake hawezi kufanya. Jitihada zilizofanyika ni kubwa, tunaziona. Kwa hiyo tuwaombe tu Watanzania waamini kwamba reli ambayo imeahidiwa na serikali ya Rais Samia Suluhu inaonyesha dalili kabisa kwamba itakamilika na kupeleka kwenye matawi yale yaliyokusudiwa.
Mtazamaji, awali kamati hii ilitembelea pia kipande cha tatu cha Makutupora hadi Tabora chenye jumla ya kilomita 368 na kukagua kiwanda cha utengenezaji wa mataruma Itigi mkoani Singida. Hadi kufikia hapo, mtazamaji, Reli na Matukio haina la ziada. Kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la reli Tanzania TRC, mimi ni Hemed Mohamed. Asante na kwaheri kwa sasa.